Na anaanza na taarifa ambapo wenyeji wa kijiji cha Jima kaunti ya Lamu wamehamishiwa eneo salama kutokana na hofu ya mashambulizi mapya ya wavamizi wanaoshukiwa ni wanamgambo wa kundi haramu la Al Shabab. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Hii ni baada ya wanamgambo hao kuua watu 9 Ijumaa usiku, huku kaimu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akitangaza hali ya hatari katika sehemu hiyo. Wakati wa mashambulizi hayo, takriban wanamgambo 15 wa Al-Shabab waliokuwa wamejihami wanasemekana kuzingira kijiji hicho na kuchukua wanaume 9 na kuwakata vichwa kwa visu. Mauaji hayo yaliwafanya mamia ya watu kutoka sehemu hiyo kutoroka makazi yao.
Na usalama ambao uko hapa Lamu County, iwapo hawatoweza kusisitisha haya mambo kwa muda wa siku 7, kwa sababu kichaka ambao tuko nayo wanaweza ingia, na sijaelewa watu wachinje watu, watembee, waende kwa msikiti, wafanye ibada na watoke waende mahali walikuwa wanaenda. Beside ya kusema labda hawa ambao wanashikilia usalama ni marafiki zangu, lakini naweza kusema wameteketea ama wamesuzia kufanya kazi ambao wanafanya.
Sasa viongozi kutoka sehemu hiyo wamehimiza serikali kuangazia usalama wa eneo hilo. Pia wametaka usalama katika msitu wa Boni kuimarishwa.
Tunaomba serikali kuu, they must take decisive action about Boni Forest. Hii security ambayo inaendelea, shida hii itaanza huko kisha itashuka hapa Tana River wasipofanya kitu cha maana. Na kwa niaba ya wananchi, sisi kama viongozi kutoka sehemu ya Tana River tunasema we want the government to take decisive action about Boni Forest. They contain the situation. Watu wasianze kusumbuka tena. Sasa hii tumepoteza watu, imetosha. Serikali yetu inaweza na tuna imani watafanya. They must take a decision and something must be done immediately.
MBCI Wikendi, mimi ni Paul Kagi.